Yeye anatuombea, ni mwombezi wetu, ni mtetezi wetu kupitia yeye. Tukimkiri, tukifanya maombi, yeye anatutetea. Na pia katika patakatifu anafanya ile huduma ya hukumu ya upelelezi. Hukumu ya upelelezi inaendelea. Malaika anachukua taarifa zako wewe za kila mmoja wetu unayoyafanya hapa duniani, anapeleka. Na hukumu hii ya upelelezi itaisha pindi pale anaporudi mara ya pili. Hakika Yesu anarudi, na ndio maana tumeuimba huu wimbo wa namba 166. Na hizi nyimbo zitusaidie katika kukumbuka. Nyimbo zina faida kando tu ya kutuburudisha, lakini zina faida ya kutuweka karibu na Kristo, zinatukumbusha kuendelea kutenda mema. Nyimbo ni ibada, ni ibada pia. Kwa hiyo huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni. Na kule mbinguni kulikuwa kuna chumba, alianza hiyo huduma mwaka 1844. Kama nilivyosema, huduma hii itaisha, itakoma pale pindi anaporudi mara ya pili. Na imani ya msingi namba 25 inasema kuja kwa Yesu mara ya pili. Kuja kwa Yesu mara ya pili. Sisi sote hapa tuliopo hapa tunasubiri ujio wa Yesu mara ya pili, na ndio maana ni masalio na tunaitwa Waadventista wa Sabato. Advent maana yake tunasubiri ujio wa Yesu wa mara ya pili. Na aliahidi kwamba atarudi. Kama mwanadamu inatupasa usiwe na shaka katika hilo. Yeye anarudi, anakuja. Aliahidi. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 3 anasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yesu mwenyewe anasema hivyo. Alisema pale anapokaribia kwenda, anapowaaga wanafunzi wake kwamba nikienda ninaenda kuandalia makao na nitarudi kuwachukua. Tunaona pia Henoko alitabiri juu ya ujio wa Yesu kwa mara ya pili. Kwa muda mrefu sana. Tusome Yuda 1:14-15. Na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu, yaani alitabiri mwanzoni kabisa, yaani wakati wa Adamu huko, alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu Na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Kwa hiyo alitabiri ujio wa Yesu huyu Enoki. Na pia hapo alipotabiri miaka 1000 baadaye ndio Yesu akazaliwa. Na mtunza Zaburi anasema hivi, Zaburi ya 50 na ile mstari wa 3 na 5 anasema, Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza, moto utakula mbele zake, na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zile zilizo juu na nchi pia, awahukumu watu wake. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa hiyo Kristo anakuja upesi, anakuja upesi. Tuone dalili juu ya ulimwengu wa kidini, dalili au dalili za ujio wake. Tunaona katika Ufunuo 14 ujumbe wa malaika watatu. Wanasema mcheni Mungu na kumtukuza. Malaika wa kwanza huyo anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Anatuambia sisi wanadamu, na lengo ili kila mtu aweze kupokea ujumbe, na kama amekataa ni yeye mwenyewe, yaani asilaumu kwamba sikusikia. Lakini Mungu yuko hivi, kama ulisikia na ukakaidi atakushughulikia, lakini kama hauna habari yoyote, Mungu atajifanya kama hakuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ulimwengu wa sasa mahubiri yanafanyika net event, si ndio wapendwa? Kila mmoja anasikia, kila mmoja anasikia. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi wanadamu kuweza kutii yale maagizo tunayoambiwa, kuhubiriwa Injili. Tunaona katika kitabu cha Daniel anasema hivi, lakini wewe Daniel, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Wakati wa mwisho. Dalili ya kwanza, maarifa yamefanya nini? Maarifa yameongezeka sana. Kipaza sauti natumia wireless, yaani ninaongea lakini unanisikia. Simu, maarifa yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Haya, kuna magari, usafiri, vyombo vya usafiri, magari yanayotumia injini ya kila namna. Mwanzoni kabisa magari yalikuwa yanatumia kuni, mkaa, kuni, baadaye mafuta, baadaye gesi. Maarifa yanafanya nini? Yanaongezeka. Baadaye magari ya umeme yapo.
Chaji tu umeme huu wa kawaida tu, gari inaenda. Na pikipiki hizo zipo, si ndio? Umeziona? Zipo pikipiki za umeme pia. Maarifa yanaongezeka. Ehe. Na jana nilikuwa naangalia taarifa fulani, wanafikiria kutengeneza magari ya maji. Yalishakuwepo, lakini sasa wanafikiria kutengeneza rasmi magari ya maji yanayotumia maji.
Sawa.
Hapo sawa.
Kuna magari
Maarifa yanaongezeka. Leo kuna robot. Robot inafanya kazi zote, inavuna, kama ni shambani, inafanya kazi za shamba zote robot. Maarifa yameongezeka sana. Lakini tukumbuke ni dalili ya kuja mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunapoona haya sisi Waadventista wa Sabato, wa Kristo, wasafiri wa kwenda mbinguni, tufurahie tu, si ndio wapendwa? Kwa sababu tumechoka kuishi hapa duniani. Yesu aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika imani hii ya msingi ya 25, dalili nyingine, vita na majanga mbalimbali yanaendelea kutokea. Njaa, vita vinaendelea kutokea mahali mahali. Bara la Asia wanapigana, Ukraine na nani? Na Urusi, si ndio? Okay. Haya, Israeli na nchi moja sijaikumbuka vizuri, lakini wanapigana. Njaa, matetemeko. Wiki iliyopita tetemeko lilitokea, wiki iliyopita hiyo, huu mwezi wa 8 ilitokea kule Canada, tetemeko kubwa sana. Kwa hiyo vitu hivi vinatokea mahali mahali. Kristo alituonya mbele, alitupatia tahadhari kwamba tuyaonapo yote haya tujue mwisho umefanya nini? Umekaribia. Mwisho umekaribia. Hiyo tunasoma katika kile kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Na anaposema mahali mahali, sio kila mahali, sawa? Hapa kwa mfano huko Canada, Urusi, Ukraine, sehemu sehemu, tujue Bwana yu karibu kuja. Jukumu letu ni kuendelea kujiandaa, tuendelee kujiandaa na Bwana namna atakavyokuja, kila jicho litamuona, kila mtu atamuona, na kila mtu atakuwa anaendelea na shughuli zake. Kama wewe ni mzinzi utakutwa loji. Halo? Kama wewe ni mfanyabiashara utakuta tu uko kwenye biashara zako dukani.
Kama ni mkulima vile vile utakutwa shambani. Kama ni mchungaji utakutwa unafanya mahubiri mahali fulani, au unaendesha effort, unaitisha wito. Kama ni mwinjilisti utakuta una sambaza injili, neno la Mungu kutumia vitabu. Atakuta kila mmoja yuko katika shughuli zake, lakini wengine watakuwa wameshalala mauti. Kwa maana hiyo atawakuta walio hai na wengine wamelala mauti. Ndipo hapo mzani utapimwa. Wewe mwenyewe utajigundua. Ukiona unasema unajificha, unasema mti huu niangukie, basi utukufu ule utakuwa haukuhusu wewe. Lakini ukiona unafurahia ule ujio, unamtazama Mwokozi, una heri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama ukilala mauti, ukifufuka, maana utafufuka siku hiyo. Ukiona unasema tuuteke ule mji, basi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni jukumu letu kuendelea kutenda yale yaliyo mema. Atakuja na utukufu mwingi, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Hiyo ni Mathayo 16:27. Atamlipa mtu kwa kadri ya matendo yake. Wito wangu leo, kila mmoja nyota yake katika taji iweze kung'aa.
Amen.
Ndio maana kila mara wainjilisti wanahubiri, wachungaji, ili tupate kuokolewa. Na kuja kwake Yesu mara ya pili kutatokea hii chapa ya mnyama. Sio muda mrefu hii itatangazwa. Ni jukumu la kila mmoja kusimama imara kwa vile Biblia inachosema. Tunaona kwamba katika chapa hii ya mnyama watatokea wale manabii wa uongo. Katika Ufunuo anasema hivi, shetani atajitokeza, atajifanya kama ni Mungu. Atakuwa na uwezo hata wa kutengeneza moto, yani moto unatoka mbinguni, unashuka kutoka mbinguni, akiaminisha watu kwamba yeye ndio Kristo. Tujihadhari na hilo, manabii wa uongo. Maana kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo. Tujihadhari na hilo. Mauti, Kifo na ufufuo, imani ya msingi namba 26, mauti, kifo na ufufuo. Anasema hivi, sasa hii kule tujifunza mauti, kifo na ufufuo wa Kristo. Sasa hapa hii mauti hii ni ya sisi wanadamu, ambapo wale waliolala katika Kristo watafufuliwa na watamwona Mwokozi, wataenda mbinguni. Kunakuwa na hii ya kusema kwamba umizimu. Tunakumbuka yule alienda kwa waganga ili Samueli aonekane. Sauli Endori alienda kule. Biblia inasema mtu akifa hajui neno lolote. Hakuna mtu anayeweza, yani akifa hajui neno, hawezi kusema kwamba nimemwona fulani au nimesikia sauti kama yake. Mtu akifa hajui neno lolote. Kwa hiyo huyu mtu alienda kule, ukisoma ile Samueli wa kwanza 28, ili apate unabii huo, akaenda kwa waganga, wachawi. Huyu Sauli alipofika kule, ni kweli wakamfanyizia, pepo likatoka, si ndio? Akaanza kuongea nalo. Yeye anaamini kwamba eti ni yeye, ni Samueli, kumbe ni pepo, pepo mchafu. Lakini alipofika siku kesho yake akajiua, si ndio? Hakufikia mwafaka. Kwa hiyo tunaona kwamba kwenda kwa waganga, kwa wachawi sio suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kimbilio letu ni kwa Yesu peke yake. Yesu ndio kimbilio letu. Mfalme Nebukadneza naye alijaribu, aliwaita waganga wote katika nchi hii waje wamtafsirie ndoto, lakini Mungu wa Daniel, Mungu wa kweli, ndiye aliyeweza kumtafsiria ndoto yule Nebukadneza, mfalme Nebukadneza. Tunaona kwa Musa pia fimbo ziligeuka kwa nini? Wale waganga nao waligeuza, si ndio? Waligeuza. Musa ikageuka na yeye, lakini zikawameza. Yaani fimbo ya Musa iliyogeuka kuwa nyoka ikameza nyoka wote wa wale. Yesu wetu ni mkubwa, yeye ni mkuu, hakuna changamoto yoyote inayoweza kumshinda yeye. Tuweze kumtegemea yeye katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna ushindi katika mauti, kuna ushindi katika kifo, kuna ushindi. Ndio maana Kristo anaita ni usingizi.
Na 6 mstari wa 4 anasema pumzi yake kutoka kurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Yohana 5:28 na 29 anasema msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Haleluya. Saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na waliofanya mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hataonea. Hukumu zake ni za haki, za kweli, sio hukumu kama za hapa duniani. Unaenda mahakamani, hukumu yako inasomwa, lakini haiwi ya haki kwa sababu labda pengine hauna hela. Kwa Yesu hukumu zake ni za haki, hakuna kuonea. Kwa hiyo tunatambua kwamba mtu akifa hajui neno lolote, na vile vitu tunavyo ambavyo watu huwa wanaviweka kaburini mule baada ya kifo, sanda, sijui mkeka, mwingine anasema ananunua nani, yani kanga mpya kabisa anairushia mle, haina maana, yani havina maana kabisa. Ni bora hiyo kanga mpya ungewapa maskini, si ndio wapendwa? Ni bora ungewapa tu maskini, na ule mkeka ungewapa tu maskini. Ni upagani. Milenia na mwisho wa dhambi. Hii ni imani ya msingi namba 27. Milenia ni miaka 1000 baada ya ujio wa Yesu Kristo hapa duniani. Watakatifu watachukuliwa kwenda mbinguni. Tutaishi huko miaka mingapi? 1000. Na miaka 1000 utaona sawasawa na umeishi kama siku hivi, yaani jinsi raha iliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna raha ambayo tusiyoweza kuielezea kwa sababu hatujafika huko. Haielezeki. Na miaka hiyo 1000 wakati watakatifu wakiwa mbinguni, yani kutakuwa na yule shetani Ibilisi, ambapo atakuwa kifungoni, yani atakuwa yeye mwenyewe yupo, hakuna mtu yeyote wa kuweza kumdanganya, yani yupo yeye tu. Atakuwa ukiwa peke yake hiyo miaka 1000. Na ule mji mtakatifu unaposhuka kutoka mbinguni, ndani.
Yake wakiwemo watakatifu. Ndipo Mungu anawafufua wale wafu waovu. Watajaribu kuuteka mji, hawataweza. Ndipo kiberiti kitakapowashwa na dunia yote itachomwa, itaumbika tena upya. Mungu ataitengeneza upya dunia yote hii, na ule ndipo ule mji mtakatifu utashuka, dunia ikiwa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tukivikwa ule utu, yani mwili mpya, miili yetu itabadilishwa. Bwana atukuzwe. Milenia na mwisho wa dhambi. Hapo ndipo shetani akikoma na dhambi imeshakoma. Shetani hapo atakuwa ameshateketezwa na ule moto, kila kitu kitakuwa sawa. Ndio kila kitu kinakuwa kipya, maisha mapya, dunia inakuwa mpya. Na ule msingi wa 28 anasema hivi, dunia mpya. Katika dunia mpya ambamo haki hukaa, Mungu ataweka tayari makao ya milele waliokombolewa na mazingira makamilifu kwa maisha ya milele, upendo, furaha na kujifunza mbele zake. Tutakuwa tunajifunza mbele zake, yeye atakuwa anatufundisha. Tutakuwa tunafanya ibada mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaimba nyimbo, yeye akitufundisha. Nadhani jioni tutaangalia wazee 24 walitoka wapi. Ukisoma ile kitabu cha Ufunuo sura ya 4, wazee 24 utawapata hapo. Sasa tutaona kwamba walitoka wapi wazee 24. Naomba tusome kitabu kile cha Petro wa pili 3:13. Anasema, lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yake hukaa ndani yake, ambayo haki hukaa ndani yake. Na Isaya kitabu cha Ufunuo 11:5 anasema, na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao, na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo ipasavyo kwao. Sasa hiyo ni millennium na mwisho wa dhambi. Lakini kwenye dunia mpya kila kitu kitakuwa kipo mahali pake. Ndio fungu fulani anasema hivi, mtoto atacheza kwenye shimo lile la nyoka fira, si ndio? Fira ni atacheza na simu mtoto, kwa sababu dhambi itakuwa imetoweka. Furaha kwa ulimwengu, Bwana
Atakuja, kila moyo Umpokee. Viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe vyote.
Bwana atakuja, hakika Bwana anakuja. Itasikitisha sana, tupo hivi kwenye makambi, unahudhuria Sabato, unakuja kanisani, unafanya maombi, unaimba nyimbo, lakini unakosa ufalme wa mbinguni. Yaani itasikitisha sana sana sana. Itakuwa ni hasara kubwa kwako. Utajisikiaje wewe baba upo mbinguni, mtoto wako hayupo? Japokuwa jukumu la kuenda mbinguni ni jukumu la mmoja mmoja, lakini tuhimizane wapendwa, kila mmoja afanye sehemu yake, tutiane moyo katika safari ya kwenda mbinguni, asiwepo hata mmoja wa kuweza kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba ule beti la tatu, mwisho tutaomba. Atatawala kwa
Wema, atawafundisha
mataifa haki yake,
ajabu za pendo, ajabu za pendo, ajabu za pendo lake.
Tuombe. Baba yetu mpendwa wa mbinguni, tunasema asante kwa masomo haya ambayo umetuwezesha tumeweza kuyasikiliza na kujifunza kutoka kwako. Imani hizi za msingi tumejifunza juma lote hili, tuweze kuzitendea kazi katika maisha yetu, kwa sababu ni kwa faida yetu sisi wanadamu. Uweze kubariki misho hii ya mkutano huu wa sikukuu ya vibanda. Endelea kuwa pamoja.